Vipi? Kwa hiyo tunatengeneza beat ya pamoja kwenye FL Studio, sawa eh? Tupige tempo ngapi? Kuanzia 90 mpaka 100. Tupige tempo gani? 100 yenyewe. Au sio? Eti producer hii umepitisha? Tupige 100. Okay. Tempo ya 100 hii hapa. Nishakwambia kwamba ukitaka kupiga beat cha kwanza uanze kuseti nini? Tempo, au sio? Kwa hiyo tempo tumesha seti hapa. Tunatafuta kodi. Kodi labda tunasema tunatumia kinanda chetu ni FL key. Kodi tupige key gani ambao mnaitaka hapo wanangu? Kwenye zile A B C D E F G tupige ipi? Pendekeza yoyote. A. Tunakuja tunafungua piano roll hapa. Tunapiga A, si ndio? A E hapa. E sita. Kali sana. Hii hapa. Maanake nishakwambia kama tunapiga hapa kwenye A, tupige major minor. Wewe producer mwingine major. Sasa ukitaka urahisi wa kupiga kodi kama hivi, tunapiga kwenye A au sio major. Tunaweza tukaja hapa. Umeona hapa? Kwenye tu mstari tu. Kabonyeza hapa. Tukishabonyeza hapa tunatafuta kwamba tunataka tukapige A ambayo ni major, au sio? Tunachukua major hii hapa. Sawa. Tukija kwenye A tukaweka hapa pap. Tumechagua ambayo iko na, tutafute major, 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 major hizi kati ya hizi huku. Ni hii hapa eh. Mimi mbali sioni. Hii hapa tayari tumeipata, au sio? Kwa tukirefusha kodi yetu tukasikiliza, kodi iko juu sana hii. Iko juu sana. Tuishushe chini hapa, tuipigie hapa. Sio hapa na sound vizuri zaidi. Kule kwa juu sana. Kwa hiyo ukiingilia hapa tumepata ile A, tumepiga hapa. Sasa ili isituchanganye sana, tuje tubadilishe na kule kwenye nini? Kwenye scale. Shawafundishe. Tunakuja hapa, tunaenda kwenye view. Tukitoka kwenye view tunakuja kwenye scale. Kwenye scale hapa tumechagua nini? A ambayo ni major. Kwa hiyo tunachagua tu A, pap, hii hapa. Kodi yetu inakaa boom. Unaona mistari hii haijaingia, hii meusi inakaa kivyake, maana hatutakiwi kupiga kwenye nyeusi. Kodi yetu ndo hii. Okay? Tunapanga humu ambamo hamna mistari hiyo, lakini nishawafundisha kama tunaacha 3 kwa 2 eh. Au tuipandishe juu tuone hapa. Hapo ilikuwa imekaa poa tu. Umeona? Yaani kote inaitika ukiweka hapo, ukija tucheki hapo, imradi tu zifuate zile zile sheria, ngapi kwa ngapi, ngapi kwa ngapi. Kwa hiyo unachagua ambako inaitika vizuri. Mfano hapa na chini kule ilikuwa inaitika vizuri. Umeona kama hii imeingia hapa. Hapa sio. Tunaiweka hapa. Sasa mimi kodi ambavyo nimeshazizoea eh. Ukiangalia hii inapiga yaani inayofuata hapa umenielewa? Inayofuata hapa na hii siko maeneo haya haya na hapa. Sio. Tuipeleke kama sio hapa. Hii hapa. Okay? Hii hapa na hapa. Imradi tumeruka zile step zetu, zile kanuni yetu. Umeiona hapa ndo inafunga hii. Kodi tumemaliza. Kilichobaki ni kupiga percussion, au sio? Au kuongeza vitu vingine. Sasa ukishapiga hivi, unachokuja kufanya huwa tunaibia hizi za chini hizi kwa ajili ya kupata base. Unaona hii kodi inavyopiga? Kwa maana yake base yake hii si iko kwenye A4, itakuwa kwenye A3 hapa. Umesikia hiyo base eh? Na huku hivyo hivyo tutachukua hii, hii na hii, tutazikopi hizi. Tutazikopi hapa pap. Tukizikopi tunazishusha chini. Kwa hiyo na zenyewe zitakuwa zina, umeona kuna base fulani hivi. Okay, sasa hapa tunakamata hii, tunazipunguza sauti hizi base. Kupunguza sauti unashika Alt na X. Unaelewa? Alt na X. Ukishika hivi sema kama hapa imeongeza sauti na hii producer hii imeshapandisha juu.
Tunaishusha hapa hapa. Ile bass inakuwa kwa chini kidogo. Tuna accept hapa. Hapa tayari tumeshapiga kodi. Na hii kodi inaimbika vizuri kabisa. Mimi kinachofuata hapa labda tuseme tupige labda hata kigitaa tu. Sawa? Hii gitaa tunapiga kwenye Morphine. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye FL Studio. Yaani sio plug za kuweka. Tunakuja kwenye Morphine, tunatafuta hapa labda gitaa au kwenye string tunachukua gitaa yetu hii hapa. Sawa? Tunakuja tunafungua kwenye piano roll. Faida zile ghost, umeziona hizi? Manake tupige zetu gitaa kwenye hizi ghost. Unaweza kuanzia hata hapo. Lakini kwa sababu tulishaweka kwenye A major, naweza nikawa nacheza kwenye hizi mistari meupe nisiingie kwenye nyeusi. Kama unajihisi una masikio mabovu unazima kodi. Pap. Ili kama hapo tayari unaweza ukachukua tu copy hii hapa hii. Nikaichukua nikaiweka hapa, lakini nikaja kuangalia tu isikae kwenye mistari meusi ile. Umeona? Nikaichukua na hii nikaweka hapa, nikachukua na hii nikaweka hapa. Nikawa nimeshamaliza kwenye melody kwa upande wa hizi melody za gitaa. Lakini hii imeenda sehemu sio unavyoiona hapa. Tukaiweka hapa au tukaiweka hapa. Umeona gitaa fulani? Simple tu. Msanii anaimba hapa. Umeelewa? Kwa hii tumepiga gitaa kufuata ghost zile, lakini tulichofuata sana sana ni ile tuliyobadilisha kwenye scale kule tukaweka kwenye highlight hii. Hii inatusaidia sisi kufanikisha kupiga vitu visikae nje. Kwa hiyo mfano hii tunaweza tukafuta hii melody. Au sio bana, watu mtumie tangazo lake huyu jamaa bana hapa. Tangazo linaitwaje? Okay, tunaendelea zetu. Sasa hapa tulikuwa tumepiga zile kodi za kwanza. Sometimes sio lazima uanze huku chini. Nilikuwa naelekeza tu. Kodi unaweza kupiga hapa. Tunatafuta sasa hizi melody. Unacheza tu na hii umu ambao tusiguse tu nyeusi. Tunatafuta tu melody tamu tunapiga tu. Kama kanaona kameenda fresh, naweza nikakakopi tu nikaja nikakaweka na hapa nikasikiliza kana sound. Tunaondoka hivyo hivyo. Sawa? Hii imetoka. Simuona sasa zile ambazo zimekuja kukaa kwenye hii mistari meusi. Yaani zinakuja hazileti ile melody, yaani zinahama. So yani kama zinacharuka hivi. Tunairudisha kwenye mstari na hii tunaitoa tunaiweka kwenye mistari yetu isikae kwenye nyeusi. Tunaichukua hii hapa tunaiweka hapa. Tunaona melody tayari. Kwa hapo tunachoweza kufanya, tunakuja tunawasha kodi zetu. Sawa?
Hii morphine hii unaweza ukaifungua hapa au ukabonyeza kulia ukaja ukaclone hapo. Ukiclone unaizalisha hii, lakini na gitaa itakuwa ile ile. Kwa tunakuja kubadilisha, labda tunatafuta kitu kingine kwa kupiga hapa. Tutafute labda kwenye nini? Tutafute kwenye piano hapa, tukaanza kutafuta hata haka ni ka organ haka eh. Okay. Sasa hapa hauhangaiki sana. Tunaweza tukapanga kwenye vivuli mle, lakini tunachofanya hapa tuna copy hizi code hizi. Tuna copy, tuna paste hapa. Pachu. Umeelewa eh? Kwa hapa nikisha nani hivyo nacholea hizi, tuna highlights wanasema. Unazicholea hizi ambao ni control A. Ukishacholea hivyo nazibana hizi. Ili nianze kucheza nazo nizitafutie sehemu ambazo zita sound vizuri. Mfano nikipeleka chumba cha kwanza kabisa hapa itakuwaje nikiplay. Umeona kama hapo? Sasa hapa naona kama kuna kitu kinakuja mbele yake tena, ton ton, yani ton. Inaweza kanipatia kitu kizuri zaidi. Lakini je, nikisogeza mbele yake itakuwaje? Na hapo unaweza nikapaacha pana sound vizuri. Hapa mbele na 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 na. Hapa napo patamu, au sio? Kiweka mbele yake. Umeona? Barida yani kama hapa nimeona pazuri sana na hapa. Mimi naona tuweke hapa. Au nyewe zangu umesikia wapi?
Nimesikia mwanzoni hapo.
Ulisikia mwanzoni? Huku manake huku. Mwanzoni kabisa.
Hapo ya pili.
Hapa. Hii.
Hii ya pili hapo. Yaani kutoka mwanzoni ya chumba kinachofuata.
Hiki hapa. Wewe ulisikia wapi? Mwishoni eh? Sawa, yani kote inaleta utamu. Ni wewe utakavyokuwa umeamua. Sawa, kama mimi nikwambie hii ya mwanzo nitamani ikae hivi. Na huku singekuwa tena, yani hii naipeleka mbele. Umeona eh? Hii ningeichengesha kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo niliwaza hivyo pia. Sasa kwa sababu zimegongana tunaweza sio kesi. Unaweza ukatafuta nyingine hapa, tukakloni hii hapa, tukazalisha nyingine, tukaja hapa hapa kwenye keyboard tukaendelea kutafuta labda vidude vingine. Labda hata haka. Au sio bwana? Na yenyewe tukapaste ile code tushaicopy. Tuka control A, nataka hii nirudishe kule hapa nipo kwa pame sound nione zikigongana na hizi zitakuwaje. Umeona? Kwa hiyo mtu anapita anapiga vitu vingi lakini ni vitu simple tu yani. Sawa? Hapo ni wewe tu sasa unajiachia. Huku huku tu unaweza ka clone haka tena tukatafuta kitu kingine tukapiga. Sawa? Tukatafuta kingine hapa tukakapiga na kenyewe. Sasa hivi nataka nivibane hivi. Ukitaka kuvibana hivi, unaona vimejaa chumba kizima. Ukishika hapo sehemu unabana havibaniki. Umenielewa eh? Unaweza ukaja hapa kwenye hizi step hizi. Nikachagua labda step 1 by 2. Tu vyumba tunaongezeka huko. Kwa hiyo nikishika hivi naweza nikabana. Umeona eh? Kama haka sijataka kaka hapa. Nasogeza mbele nione katakuaje.
Hapa. Sawa. Sasa ile tulibadilishia hapa, unaweza ukashika hivi kuvikuza pia hivi. Nikashika Alt, naweza nikakavuta tu kakavutika popote unapopataka. Lakini njia sahihi unaweza kaingilia pale, sawa? Ti ti ti. Nilikuwa nataka kitu kama hicho. Kwa nikashika na haka nakarefusha kidogo ili nashika Alt na karefusha. Ima nishakufundisha jinsi ya kucopy hizi tuzibadilishe hapa mwanzo. Kwa hiyo jamaa wangu mpya tunacholea hii, sawa? Unacholea hapa pap, alafu unashika Control B inakuja huku mbele. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya hapa isipige hivi tena ti ti, hapa nataka ipige labda ipige nataka ipige hivi. Kwa hiyo nimechengesha ni ile ya kwanza, ila huku nimechengesha kidogo. Sasa itakachofanya hii, kwa sababu tumekopi, huku itakuwa ndefu sana kuliko zenzake. So unaona zile ghost zimeishia hapo. Kwa hiyo ninachofanya hii sasa napanga, nakuja kwenye kupanga hapa, tunapanga hapa, tunaweka hapa, alafu tunakuja tunaifungua haka, tunakakati hapo, nakakati tunakatoa Control X, alafu tunakuja tunakapaste hapa Control V. Sawa? Na haka nakuja kukapanga huku. Sasa umeona kama nake karifu mpaka huku. Hii inakuja naiweka hapa. Pa. Inakuwa hivi. Maana ikiwa hivi naimba hapa. Ikiimbia hapa chini itaimba kote, sawa? Sasa hii umeona hii tumeicopy tumepeleka kule. Yaani kilichokuwa kinaimba hapa, hapa kimepiga ti ti, lakini hapa kimepiga ti ti, ni kama nimekata baadhi ya vitu. Alafu nimekuja kuongezea hapa penye gap nime nani. Sasa mimi mara nyingi huwa napenda sana kumaliza na di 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 di, yani mtu kama amefanya hivi kwenye kinanda. Unaelewa? Au ameenda huko. Wapiga vinanda wengi kama unaona wamezoea mpige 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 fanya chi, sawa? Sasa mimi sipigi hivyo, napiga kiroboti robot kanapiga. Hapa. Umeona hapa kajamaliza hivyo. Ni kile kile nimekichakachua chakachua kimtindo tu, au sio? Kwa hiyo kilichobaki hapo tunaenda kupiga percussion, tutapiga na bass pia, au sio bana? Kwenye percussion tunaenda kwenye channel ranking, lakini tunatafuta sehemu ya kupigia ambayo haina kitu. Labda hii namba 6 naweka hapa. Tunakuja kutafuta labda vitu ambavyo inabidi tuvipige sasa kwenye Gami kit hapa. Tuingie labda hapa, tuangalie hata hapa kwa kwenye faili la makodi hili. Tunatafuta vitu vya kupiga tunaviweka hapo. Labda haka hapa tunaweza tukakatumia.
Tafuta snare au rim ambayo unaona tutafanana nayo. Hizi clap sizitaki.
This
Hizi ni sample za bwana Devi Makodi. Unasikiliza muziki, utasikia Devi Makodi, you killing me. Hizi ni sample zake. Oho. Yes. Hata hii tunaweza tukaitumia na haka hapa ka snare. Sawa eh? Kwa tukaja tukapiga, nilikufundisha kupiga hapa hapa, mfano tukiweka kiki hivi, hii kiki ikawa inasoma kwenye step 4. Nikufundisha tunaweka hapa, tunakuja hapa na hapa, hapa na hapa. Sasa mimi nataka nipige zuku fulani hivi, yani umesikia? Sasa mimi nataka niongeze kwenye hizi kiki nyeupe hizi, sio kwenye hizi nyeupe tu hizi, inapiga. Umeona? Nachukua na hii na copy hizi snare zangu na paste hapa. Mwanzo zinaongeza kitu eh? Okay. Moja, nachukua hii T, nataka nipige ili lipige tu T hivi. T T. Kwa hiyo nitapiga hapa na hapa. Sawa? Unatafuta vitu vingine unapiga unajaza kwenye beat yako hivyo hivyo. Haka nako nimekapenda. Naweza nikakaweka sasa kwenye hizi si zimepiga hapa. Hapa nimeruka. Haka naweza nikakaweka hapa na hapa. Nakapunguza sauti kidogo. Nachukua hii sheka moja hii pap, labda tukaiweka pap mpaka huku. Alafu nakuja kupunguza sauti. Ukifungua kwenye piano roll hizi zinapunguza sauti hizi. Kwa hiyo naweza nikapunguza sauti ya kwanza, ya pili, napunguza, naruka moja moja. Punguza, tunapunguza, tukipunguza mpaka hapa hizi huku tunafuta. Pap, alafu tuna copy hizi. Control B. Tutakuwa tushamaliza hapa. Punguza sauti. Hapo beat kwa msanii kurekodia anaweza karekodia. Sawa eh? Kwa hiyo kilichobaki hapo unaweza ukapanga wewe mwenyewe sio unavyotaka. Msanii akaja akatiririka akaimba humo. Au sio bwana? Ukapiga na bezi fresh. Oya, wote tumeelewana? Ushaanza kusinzia. Jamaa wangu wewe bana eh. Kwa hiyo nataka tupige beat kwa pamoja leo. Alafu mtacheki pia tumepiga kodi, tumepiga haka anaweza kakatufungulia kwenye wimbo. Sawa eh? Na kilichobaki hapo bezi, basi maisha yanakuwa yamemalizika kwa staili kama hiyo hapo, au vipi eh? Sawa sawa. Kwa hiyo mnaweza mkaendelea wenyewe.